Mambo wapendwa, karibuni sana kwenye channel yangu na tuwa mnaendelea salama. Na siku ya leo katika hii video tunafanya kitu kipi ambacho sijakifanya karibia miaka 5. Siku ya leo ni siku ya kwanza baada ya miaka 5 na ninanyosha nywele yangu katika hii video. Najua unaweza kuwa unajiuliza, si wewe unatuambia kuwa kunyosha nywele kuna haribu nywele. Lakini kuna tofauti kati ya kuwa na mazoea ya kunyosha nywele na kunyosha labda tuseme labda kwa mwezi mara moja au baada ya miezi 2, kuna tofauti. Ninachokuwa nasisitiza hapa kila wakati ni kuwa usiwe na mazoea ya kunyosha nywele. Mimi hapa sijanyosha nywele yangu kwa muda mrefu sana, lakini leo nina hamu ya kutaka kunyosha nywele yangu na nitafanya hivyo kwa kutumia hiki kitana. Hiki kitana nimekipata katika duka ambalo linauza vitu ambavyo vimeshatumiwa, na nakumbuka hata mimi mwenyewe sijanunua hiki kitana, nimenunuliwa. Nilikiona tu nikakipenda, sikuwa na hela na nikanunuliwa. Hiki kitana kimenunuliwa shilingi 35,000. 35,000, na yani na hamu ya kutaka kuona jinsi ambavyo hiki kitana kinaenda kuifanya nini, kuchana nywele yangu. Kwa hivyo mimi hapa naenda kuosha nywele yangu, nikimaliza nitarudi hapa ni kuoneshe jinsi ambavyo hiki kitana kipya hiki kitakuwa kinanyosha nywele hapa. Na natumai kuwa tutakuwa na matokeo bora. Nishaosha nywele yangu. Kwa sasa ningependa kupaka leave-in conditioner, naenda kutumia hii. Na kupaka leave-in conditioner alafu na pia na mafuta ya nazi haya hapa. Natumia hii brandi. Kisha maliza, alafu tutaanza kufanya nini? Kuinyosha sasa hivi. Mambo wapendwa, sasa nilichokifanya hapa ni kwamba nimegawa nywele yangu katika mafungu jinsi ambavyo mnaona sasa hivi. Sasa ninaenda kunyosha kulingana na haya mafungu. Nikimaliza fungu moja ninaenda kwa lingine, nikimaliza fungu moja ninaenda kwa lingine. Wacha tukaanze sasa, tukaone itakuwaje, itakuwa vizuri au itakuwa nimechemka. Kinakaa hivi na hivi sasa kitakuwa kimeshafunguliwa. Alafu unaona kinakaa kina vitu kama vidoti hapa, kuna kimoja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Sasa hivi ni kulingana na kiwango cha moto ambao unahitaji. Kuna kuanzia 130 hadi 200. Kuanzia 130 hadi 200.
Sana yani. Alafu pia kama kawaida kila kitu kinakuwa na umuhimu wake ambao ni chanya, na pia kinakuwa na pia upande mwingine ambao ni hasi. Na naweza kusema kuwa wakati nilikuwa natumia hiki kitana, unaona kwamba unagundua kwamba nywele yangu haijaweza kunyoka vizuri. Unaona kama huku mwisho huku kwenye nje za nywele, nywele inaendelea kunywea, yani inanywea kwa haraka sana. Na pia ilikuwa vigumu mimi kuweza kunyosha kutokea kwenye hapa utosini vizuri. Sasa nywele pia huku chini zimenywea, kwa sababu naamini kuwa nywele yangu haiwezi kuwa inafika hapa, inaweza kuwa labda inafika hapa. Sasa yani kunyosha vizuri sikuweza. Sijui kama labda mimi ndo sikutumia vizuri, lakini kwa jumla naweza kusema kwamba ni kitana kizuri kwa sababu kimenisaidia. Na pia nilikuwa yani makini sana, sikuwa nataka nitumie moto mwingi, labda hiyo inaweza kuwa sababu kwa sababu nimetumia moto wa chini sana, kwa sababu sitaki kupata heat damage, sitaki kabisa. Ndo maana nimetumia kiwango cha moto kilikuwa kidogo sana. Lakini kwa ujumla naweza sema kwamba ni kitu kizuri, lakini sasa msiniulize kwamba huwa nimekinunua wapi. Mimi mwenyewe sijui vitana vinauzwa wapi. Mimi mwenyewe sijui hivi vitana vinauzwa wapi. Ila nilipotangulia kusema pale awali kwamba tulienda kwenye duka ambalo linauza vitu ambavyo vimeshatumiwa, nadhani vinatoka nje na vinatoka nje ya nchi, na nadhani vinatoka nje, na nikakuta kwamba kulikuwa na vitu vingi, kulikuwa na vingine ambavyo ni vikubwa, hiki ndo kilikuwa kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kutumia hiki. Nilikipenda hiki kwa sababu ya hivi vidoti hapa. Hivi vidoti yani vinakuonesha kwamba kama unataka kiwango cha moto kiwe chini, kidoti cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Alafu pia hiki peke yake ndo kilikuwa na sehemu ya kupunguza moto na kuongeza moto. Sasa nikapenda hivyo, sikuwa nataka nichukue kile ambacho hawajaweka vitu kama hivi ili nije hapa nikaweze kuchoma nywele yangu au nywele yangu ikaweze kuungua. Sikuwa nataka hivyo kabisa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho, na kama una lolote la kusema nakumbuka weza kukomenti pale chini kwenye sehemu ya ujumbe, na kama haujasubscribe kwenye hii channel nakumbuka weza kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe. Hapa kwenye channel yangu tunapost video mbalimbali kuhusu nywele za kiasili, na ukisubscribe YouTube watakuwa wanakujulisha kila mara tunapopakia video mpya, kwa sababu tunapakia video mpya kila wiki. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.